Honorable William Samoei Arap Ruto.
Naam.
Inasemekana kwa sasa wale watu wanaomata the neck wameshaamua tayari, itabidi ndugu yetu utoke kwa sababu as the deputy party leader, because if you're the leader wa hii chama na wewe umeanzisha chama yako ambayo inaitwa UDA.
Is it confirmed kwamba UDA ni yake?
Nadhani vitu vingine hungojei kuambiwa, unajionea mwenyewe vitu inafanyika.
Kwa hivyo watu wajijazie.
Ukiona umbwa ikibweka unaambiwa usichachana na umbwa, tafuta mwenye umbwa. So we saw it sisi wote, Muhammad Ali and the team wakienda Msambweni, the campaign kina Ichung'wah, that whole brigade yake, yeah? And we seen the same ikifanyika mahali yote kumekuwa na by election, so it goes without saying nani ndio nani kwa chama.
Okay.
So now according to Jubilee wanauliza, jamani, leo kitu ikafanyika, kwa mfano kwa nchi kitu ikafanyika, imfanyikie rais, who is the heir to that throne?
Deputy President.
Bila kupingwa.
Manake yeye ndio number 2.
Ndiyo inasemekana, yani hiyo ni automatic. So kama yeye ndio deputy party leader wa Jubilee, inamaanisha kitu ikafanyikia huyo huyo rais who happens to be party leader pia wa Jubilee, ni nani ana take over as the party leader?
Naam. Number 2.
Number two. Sasa kama huyu number two hayuko nyumbani ndani ya Ginene, ndani ya Jubilee, na mpaka ameenda ameanzisha outfit yake, what a risk are we running kukuwa na yeye as our number two? Kwa sababu kitu ikafanyika leo, he takes over, he'll be taking over nyumba yenye haamini, nyumba yenye hataki, nyumba yenye hatakikani, mpaka ukaenda ukakomboa nyumba yako kando. So uamuzi imebakia na mtu mmoja peke yake, si watu, haina kura inapigwa, watu wameshakaa wale wenye anakaanga na kuamua, yeah, the two Jews and your team,
KYM watu ya mkono.
yes, and decided it's about time he leaves the party.
Rais mwenyewe amezungumza?
Makaratasi yoyote iko every paper iko kwa desk ya rais. Ni rais tu aseme neno moja and it's a done deal.
Okay. Yaani unasema tumebaki pale kwa sema neno moja tu Bwana na roho yangu itapona.
Na neno yangu itapona, na roho yangu itapona.
Okay. Siasa za hii nchi?
Tuachie wanasiasa.
Yes, sisi yetu macho tu. Cha msingi amani, upendo, maelewano, na zaidi zaidi wakiwa wamefocus sana kwenye issue ya number 2, ondoka Jubilee, sijui nani enda wapi, wanaweza kujiita mkutano waangalie vile hii tax inafanya mwananchi.
Hiyo si rahisi wajiite mkutano, kwa sababu haiwa affect hao, haiwadhuru hao.
Kwa nini? Oh, okay.
When they come and talk to us about vile najua mnachopitia na nini na nini, ni mdomo tu, ni mdomo tu. Kuna watu ambao hawajui shida ni nini hata.
Kwa sababu personally sina shida na fuel kufika sijui 130 per liter. Na sina shida kwa nini? Sina shida kama infrastructure ambazo ziko hapa nchini kama public schools zitakuwa sorted, kama small businesses watu watakuwa zina run, wanapata biashara zao, mabarabara ziko well maintained, soko ambazo wafanya biashara wanaenda pale ziko sawa, industries ambazo ziko supposed to curb unemployment kwa youth zina run concurrently.
Yes. Correct.
Tuko sawa, tuko na kazi, tuko na chakula, yani wametuangalia. Pelekeni mafuta mpaka 500 a liter. But saizi barabara onge, youth hawana kazi, chakula hakuna, uchumi ni mbaya, makazi hakuna, COVID ndio hiyo, kampuni zilifungwa.
Bye.
Jamani, tutakaa sisi tukitaka kujua nani atakaa kwa kiti ya nani?
No.
No, take your time and think about mwananchi tafadhali. Hiyo tu ndio inanihusu, hiyo tu ndio inahusu mwananchi.
Well put. Well put.
Mukitaka hata kupeleka mafuta ikuwe thao per liter, it is okay, but is the country running? Mwananchi wa chini anapata pesa yake ya sukuma, kuna mahali anapata riziki. The rest mkitaka chukueni viti zote wekeni kwa nyumba moja, kalieni. Juu viti ni ya nani wapi? Omera bwana, ketu na thum.